Amiru Makka as-sabiqa, ni ile hadithi ya kiongozi wa Maka ambayo iliyotangulia. Wasanaduhu hasan, na sanadi yake ilikuwa nzuri. Wafihi, na kwa hiyo sanadi hiyo kuna maelezo yanayosema wa in lam narahu, ikiwa mwezi huo hatukuuona sasa, washahida shahida, na wakauona wawili adlu, ambao ni waadilifu, na sakna, basi tutachinja, tutafanya ibada ya kuchinja, bishahadatihima, kwa wao kuona mwezi mwandamo au kwa ushahidi wao. Dhahiri eh? Falau kana alhukmu, lau kama hukumu yathbutu bishahada yathbutu bishahidin wahidin, inathibiti kwa ushahidi wa mtu mmoja, la mahtaja, asingelitoa hoja, asingelitoa ushahidi ila ishtirati alithnaini, ushahidi wa kushurutisha watu wawili, wa kaunihi, tena kwa kuwa kwake hilalu nuski, ni mwezi wa kufanya nini? Wa kuchinja. Fahuwa yasluhu, basi huo unatumika lihilali nahari, kwa ajili ya mwezi wa kuchinja, walihilali lfitri, na kwa ajili ya mwezi ya watu kufanya nini? Kufutari. Kwamba hilo linatumika kwa ajili ya watu mwezi wa kuchinja na kwa ajili ya watu mwezi kufutari. Dhahiri. Walau kana hadha, na lau ikiwa hukumu hii ni fi hilali annahari, ni katika mwezi wa kuchinja, fahilalu lfitri, basi ule mwezi ule wa kufutari ule aula, ni bora zaidi, wa ahra, na kupewa kichwa umbele zaidi au kupewa umbele zaidi. Kule ni katika mwezi wa kuchinja tu. Je, mwezi wa kufutari utakuwa ni muhimu zaidi upewe umbele dhahiri eh? Arabiu, hoja yao ya nne, anna hadha alladhi Amara bihi Umar ibn al-Khattabi, ya kuwa haya ambayo aliyoamuru kwayo Umar ibn al-Khattabi, haithu qala, mpaka mwahala aliposema, pale aliposema la taftiru hatta yashhada shahidani, kwamba msifungulie mpaka wauone watu wawili, dhawi adli, tena wenye kuwa na uadilifu, annahuma raayahu, ni kuwa hakika bila shaka wameuona bil amsi, jana. Alkhamisu, ya tano, liajli lihtiyati, dhahiri ni kwa ajili ya kuchukua tahadhari, lilibada, kwa ajili ya ibada, hata yahsula tarku sauma, ili ipatikane kuacha kufunga, wal iftari, na kula, biyaqini, kwa yaqini, isiwe ni kwa upuuzi upuuzi tu. Watu tufunge kwa yaqini mwezi muonekana, watu tufungulie kwa yaqini mwezi muonekana. Dhahiri, kama marra fil mas'alati thania, kama ilivyopita katika masala ya pili. Asadisu, ushahidi wa tatu, lianna alfitra, ni kuwa hakika kufungua, fihi nafu duniyawi, ndani yake kuna manufaa ya kidunia, lilibadi, kwa waja. Kule kufungua kule, basi ndani yake kuna manufaa ya kidunia kwa waja. Haiwezekani manufaa hayo iwe tu ni kwa upande mmoja. Hata kule kufungulia kule watu wakala, tena wametoka ndani ya kufunga siku 30 au siku 29, kuna manufaa kidunia kwa waja. Watu watapata manufaa kwa sababu watapata siha, na wakipata siha katika miili yao, basi watafanya amali zao kwa wakati, watafanya amali zao kwa sababu wana nguvu. Si jambo tu la kiroho tu kwamba tujengike kiroho tu, hata kule kula mwili unajengeka mtu unaweza ukafanya ibada hali ya kuwa wewe umeshiba vizuri, unakula vizuri, unaweza ukapata ibada kuifanya vizuri kwa sababu una afya njema. Lakini kama haujala vizuri, haujashiba vizuri, basi unaweza ukafanya taksiri kidogo. Ndipo wakasema lianna alfitra, kwa kuwa bila shaka kule kufungulia kule, fihi nafu, ndani yake kuna manfaa duniawi, ya kidunia, lilibadi, kwa waja. Mfano, tis'atu a'shalu rizqa min alharthi watijara.
Mafungu tisaatu ashali rizqa, mafungu 9 katika mafungu 10 ya riziki yanatokana kwa watu kufanya ibada, kwa watu kufanya biashara na kulima. Kule kulima ni ibada, kule kufanya biashara. Imamu Abu Hanifa alikuwa ni mfanya biashara kwanza. Kwanza Abu Hanifa An-Nu'man ibn Mandhir yule alikuwa ni mfanya biashara. Utalimaje hali ya kuwa wewe ni hohehahe? Kama mtu hauna afya njema, mwili wako hauna afya. Al-aqlu salim fil jismi salim, akli iliyosalimika ni kutokana na mwili uliokuwa salama. Mwili wako hauna afya, hauna rutuba nzuri, hautalima hapa na pale tu. Baadhi ya maswahaba walikuwa ni wakulima. Ukulima unataka afya, shika jembe. Kwa hiyo haya ni manufaa ya waja, haya manufaa. Sasa katika kula vile vile kuna manufaa ya kidunia, mtu anaweza kuyapata ndani yake vile vile, imo ibada ndani yake vile vile. Biashara inataka vile vile wewe na afya. Sasa kama mtu haujala ukashiba vizuri, utoke hapa uende ukanywe chai labda Dodoma au Singida, si utakao kwenda ni basi, maana unashika bomba lile kiti unaenda umesimama, usimame hapa na Singida, sinataka afya. Ndipo akasema lianna alfitra fihi nafu dunyawiyi lilibadi,